Utafiti wangu umenipa kufahamu ya kwamba dini hii ambayo inaongozwa na mwananchi Efraimu Bisimwa, ambayo inatangaza imani ya kurudi kwa dini za mababu, inakuwa na dhehebu zake kando kando ya mji wa Goma. Nimeona watu ndani ya jela ambao hakika wanahakikisha walitoka Kalehe, walitoka huko Sud Kivu, walitoka Kichanga, walitoka hata Beni. Imetambulikana kwamba katika kanuni za dini yao kila mwezi wa mnane kuanza tarehe 30 ya mwezi ya saba hadi tarehe 30 ya mwezi ya nane, dini hii inakuwa na mwezi wa maombi ambao wanaita thelathini thelathini, kama vile Waislamu wanakuwa na mwezi Ramadhani, kama vile Wakristo wanakuwa na Noeli na Pasaka. Na kwao ilikuwa mwezi mkuu ambao ilibidi washiriki wao watoke mahali mbalimbali, na mpango huu wa maombi wa siku 30 walikusudia waumalize kwa kufanya maandamano. Walinifahamisha ya kwamba kulingana na imani yao walieleweshwa eti hapo kunakokuwa kikao cha MONUSCO ni pale ambapo wa mababu walikuwa wakitambikia wakifanya mila zao za kidini, na wao walifikiria waende pale. Donc kama imesikilikana ya kwamba kuna watu ambao walitoka huko na huko, si kwamba si Wakongomani, ni Wakongomani halisi, na kulingana na kanuni ya dini zao walitoka huko na huko kuja kushiriki mkutano wao. Katiba yetu inatambua kwa kila Mkongomani uhuru wa imani yake, na wao walikuwa ndani ya uhuru wa imani yao, na hakuna sababu lolote ambalo lingemaanisha jeshi liweze kuja kuwashambulia. Tangu saa 9 ya usiku nimefanya utafiti, nitaweza kuwapatia karatasi ambayo inaonyesha mauaji haya yalifanyika namna gani. Yamefanyika kwa mipango tano, kwa Kifaransa nimeita 5 episodes. Episode ya kwanza imeanza kwa attaque hapa kunako radio ambayo inakuwa kwa entrée ya hopital Sebe Kandosho katika 3h mpaka 4h. Ni hapo journaliste Tabita aliuawa na Efraim Bisimwa akakamatwa na wengine watu, na baada ya kuacha mili maiti ya watu sita hapo kunako barabara, jeshi lirudi na iliporudi ikakimbiza watu na masasi na watu wengi wakauawa. Nimekuta mtu ambaye ameshuhudia kwamba alikuta hata matumbutumbu ya ng'ombe ambayo ilikuwa imesambazwa hapa ndani ya barabara. Inaonyesha eti kulikuwa mkongomani mwenzetu ambaye tayari asubuhi mapema alikuwa akitoka Kituku amenunua nyama ambayo alikusudia kwenda kuujisha, akakamatwa katika masasi hii na amefariki, amekosekana. Kipande ya pili ya mauaji haya ilifanyika kunako nafasi wanaita Pancarte Sida. Ni hapo ambapo polisi Bwana Safari alikamatwa, sababu wakati ataki imefanyika 3h hadi 4h kunako radio ya Wazalendo, imesemeka kwamba journaliste Tabita aliita mwito kwa kusema wamevamiwa kwenye radio na nasihi watu waje kuwasaidia. Ni hapo vijana walitoka Nyabushongo kwenye dini zao, kwenye hekalu yao, wakajigawa vikundi tatu kuelekea kwenye radio, na ni kikundi kimoja ambacho kilipata atake ya polisi kunako pancarte TPT. Nimeona wale ambao waliojeruhiwa wakiwa ndani ya hospitalini na wanashuhudia kwamba ilifika kiwango moja walitambua kwamba katika silaha ambayo huu polisi alikuwa nayo waliona masasi imekwisha, wakaweza kumkamata wakamubeba hii kwa mapande ya 5 heures mpaka huko mapande ya 4 heures mpaka huko kunako hekalu yao katika nako avenue Vitshumbi ya quartier ya Nyabushongo mpaka na territoire ya Nyiragongo.
Walimuweka salama ndani ya hekalu yao mpaka mapande ya 6h 6h30. Ni hapo atake ya tatu ilitokea wakati polisi tatu mkiwemo askari moja walitokea katika barabara itokeayo kunako moske ya Katindo ikielekea kwenye kanisa la Sebeka Nyabushongo. Walivizia kijana ambaye anaitwa Agano Uwezo, kijana mtoto wa kwanza wa Efraim Bisimwa. Nimeona mafasi ambapo alianguka sababu alipata risasi katika kichwa na kichwa yote kabomoka. Alafu hapo vijana wakakasirika, wakakwenda kukamata polisi safari katika hekalu. Wazee wakashindwa kuwagombeza na wavijana wakaleta polisi safari hapo hapo ambapo Agano Uwezo aliuawa, alianguka. Nimefika pale, ni hapo hapo nimeona nafasi ambapo damu ya Agano Uwezo inapatikana na pembeni damu ya huu polisi, jambo ambalo tunaendelea kuhamakia sana. Atake ya ine imefanyika mapande ya sete. Vijana na wamama na watoto wamekusudia waende kunako hospitali kwenda kuangalia mili ya wenzao na kutoa wale ambao wamejeruhiwa. Wamefasiriwa ya kwamba hata mwalimu wao Bisimwa amefariki. Alafu wanajiandaa, wanapangana mistari mitatu, wanabeba vitambaa ambapo wametia picha za wale ambao wanawaita ni mashujaa, mababu zao kama hayati Lumumba, hayati Mobutu, hayati Kabila. Wamepita mbele kuonesha waaskari ambao walikuwa wakikuja ya kwamba wao hawana shida nao. Wamesi waaskari wasiende kwenye hekalu sababu wao wameamua kutokufanya maandamano, lakini wameanja kilio. Nimefika katika eneo hiyo, nimezungumuza pamoja na wakazi ambao wanashuhudia kwamba wakati mabishano hii ilikuwa ikiendelea, walisikia kamanda kipana order akipiga vidole, na hapo hapo wakasikia kama mvua ya masasi. Nimeona mahali hapo waskari wamefunika damu na hata ubongo ya watu wamemwanga majifu kusudi damu sionekane. Ni hapo ambao mauaji makubwa yalitendeka sana. Nyuma hayo, wakaaji wanasema wameona gari za askari zikikuja wakisomba maiti, jambo la kutisha sana. Gari lingine lilikuja katika avenue ya nyuma ambao wanaita croisement ya avenue Uvira na avenue Bishusha. Hapo nako walipagiza maiti nyingi. Nani alipana ruhusa maiti zipagiziwe? Shabaha ya kupagiza maiti ilikuwa gani? Maiti hizi zimekwenda wapi? Nimezunguka katika kanta nyingi za Goma, huko Nyabushongo, huko Munigi, huko Muja, huko Turunga, huko Majengo. Jamaa nyingi zinalia, hazijawahi hata kujua wanamemba wao waliouawa wamekwenda wapi. Donc ni jambo la huzuni sana. Kwa mwisho, etape ya mwisho ya atake hii, baada ya kuwa watu wengi, waskari walifunga njia zote kusudi kusiwe mtu yeyote ya kuingia katika kartie hii. Waliingia katika manyumba kwa kunyang'anya telefoni katika mikono ya kila mtu, wakihofia kwamba watu wangeweza kukamata picha. Mambo haya ambayo imepatikana, wakafanya nettoyage ndani ya quartier. Ilipofika mapande ya saa 5, waskari wa garde republicaine wakaondoka, na sasa police militaire ikafika kukamata control ya eneo hii baada ya kulunguza hekalu la wazalendo. Lakini ushuhuda ni kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye alifariki ndani ya hekalu. Picha hii ambayo ilizunguka ikionyesha mifupa si picha ya hekalu ya wazalendo. Nafikiri ni watu ambao walipendelea kutia chumvi zaidi, ambao walikamata picha.
Yawezekana ni picha ya mauaji ya huko Beni ama nafasi ingine. Waskari walipobomoa milango ya hekalu la wazalendo, walitosha watu wote ndani na wakawabeba. Wamoja wamepatikana ndani ya gereza na wengine pia wamepotea. Nimepata kijana mmoja na ambaye anasema alibebwa ndani ya gari pamoja na mama shangazi yake, walifika pamoja kunako kaka Tindo wakashukishwa. Baada ya hapo, waaskari wakaamua warudishe watoto wadogo, wakawabeba ndani ya gari wakawafikisha kunako terminisi ya Katindo. Jambo la kushangaza ni kwamba jamaa ya shangazi huu imemtafuta hadi leo katika maiti ambazo zinapatikana kwenye mahospitali, kwenye gereza la Munzenze, miongoni mwa ambao wanafungwa, miongoni mwa wale ambao wamevunjika, ambao wako wanatunzwa, hawaone mama huyu. Ni kusema kuna wale ambao walibebwa wakiwa hai tayari hawapatikani. Kuna wale maiti ambayo ilibebwa tayari hayapatikani. Nimepita kwenye morgue, nimetambua kwamba idadi ambayo inapatikana kwenye morgue ilikuwa mpaka jana ilikuwa 53, lakini niliwaambia hapo awali idadi ya watu ambao waliokufa ambao tayari tumekwisha kujua majina yao ni 75, na hesabu itaendelea kuongezeka kadiri tunaendelesha utafiti. Ni kusema idadi hii ya maiti 53 si ujumla ya watu ambao waliouawa, inaonyesha kwamba kuna maiti nyingi ambazo mpaka leo hatuyajua ziko wapi, na ni muhimu justice ilazimishe watu waliofanya mauaji haya wajulishe wapi walibeba maiti, sababu gani walifanya mambo haya, zaidi kama vile nimetoka kusema, sababu sheria inasema garde republicaine inakuwa kwa usimamizi wa president de la republique, na sababu mauaji haya kwa Kifaransa inaitwa des violations graves caractérisées des droits de l'homme, na katiba yetu kunako kipengele cha 165 inasema vitendo kama hivi ni infraction de haute trahison. Ninasihi bunge la taifa liweze kukamata jukumu la kuweka president de la republique na premier ministre mbele ya mahakama, lakini tukingojea bunge la taifa likamata hatua hii, zamiri ya president de la republique na premier ministre na kuona namna gani wa ministre karibu sita wamesema uongo, wameachilia watu ambao wamelumia, hawatimize kabisa jukumu zao kama vile katiba inasihi. Zamiri ilipasha kulazimisha president de la republique na premier ministre kuweza kujiuzulu kwa hiari yao wenyewe, sababu kwa kweli jambo ambalo limetendeka hapo Goma tarehe 30 ya mwezi wa mnane ya mwaka huu ni jambo ambalo haliwezi kukubalika hata kamwe, kulingana na katiba ya nchi yetu, kulingana na sheria za kiulimwengu, kulingana hata na zamiri binafsi ya mtu ambaye angali mzima. Asante.